Yes, tunasonga mbele katika sehemu ya 8 simulizi yetu nzuri inaitwa Kijiji cha Wageni. Kama utakumbuka vizuri, katika sehemu ya 7 tulipoishia ni pale ambapo Mr. Franklin alikuwa akimfukuza Moza mke wake, na Moza akaenda moja kwa moja chumbani kwake kwa ajili ya kuweza kupaki vitu vyake kwa ajili ya kuondoka. Sasa Mr. Franklin akapokea simu kutoka kwa binti yake ambaye ni Brenda, na alikuwa akimjuza babake kuwa Moza ashakuwa maarufu. Babake akashtuka sana. Nini kiliendelea? Tafadhali ungana na mimi katika sehemu ya 8 ya simulizi hii, itakuwa na majibu yote ya nini kilichoendelea. Lakini pia nikuombe usisahau kubonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video hii ili kuendelea kupata mwendelezo mzuri wa simulizi hii na nyingine nyingi sana. Jina langu naitwa Ibrahim Kalage, karibu. Zilikuwa ni taarifa ngeni sana kwake Brenda, ndio akamsanua babake kwa mama yake wa kambo ameshakuwa star tayari. Umesemaje Brenda? Mbona sikuelewi? Baba, mke wako kapostiwa na Zlatan, yule mbunifu wa mavazi ya kimataifa. Bado sijakuelewa. Yaani kamposti anamjua? Sasa hilo swali baba muulize mkeo. Alafu hebu ingia kwenye Insta andika Zlatan. Nimeona ise. Haya baba, kazi kwako. Mke wako ana trend duniani sasa hivi. Hebu ngoja. Mr. Franklin alikata simu yake muda huo akamgeukia Moza aliyekuwa ameshika begi lake moja na anataka kuondoka. Moza, unaenda wapi? Si umenifukuza? Moza, ujue mimi nina roho mbaya sana. Naweza nikakupiga risasi humu ndani nikakuua na mtu yote asijue. Kwa unaenda kwa Zlatan? Ndio, naenda kutafuta pesa zangu zisizokuwa na mateso. Mr. Franklin alichomoa bastora yake kiunoni akamnyoshea Moza. Alikuwa amefura kwa hasira kali sana. Hebu shusha begi lako chini au nitakupasua ubongo. Nilijua haya yote yatatokea. Haya, karibuni wageni. Moza aliposema tu hivyo mlango ukafunguliwa akaingia Zlatan akiwa na maaskari wawili. Zlatan alikuwa ameshika kamera yake kabisa na rekodi. Moza, unanifanyia nini hivi? Pole mume wangu wa zamani, na pesa zako zote zipo kwenye akaunti yako tayari, hadi ulizolipa kijijini, hadi ulizotulipia nauli mimi na Zeka. Na usijaribu kufanya ujinga wako, nimekurekodi matukio yako yote ukinilazimisha kuniingilia usalamani. Sasa jishaue nikulipue ufe na kirusi. Polisi mmoja alichukua begi kisha Moza akapiga hatua hadi mlangoni na akafika akasimama na kugeuka. Pole mzee wa tamaa. Yaani unamiliki piskali alafu unaleta ubandidu. Kula jeuri yako. Moza alisema kisha akatoka nje akafuata na Zlatan na maskari wakatoka kwa umakini mkubwa sana. Moza! Hii ndio ilikuwa ni sauti iliyopigwa na Mr. Franklin, na muda huo Moza na wenzake wanaondoka zao. Hivi ubandidu ni nini? Aliuliza Zlatan huku anatabasamu. Ni lugha ya kwetu tu, huwezi elewa. Binti yangu, mke wangu kaniacha kaondoka nyumbani. Tafadhali mpigie basi. Mpigie mke wangu arudi nyumbani. Moza ameondoka? Ndio, kaniacha Moza wangu. Kaniacha mimi nitaishije sasa? Mr. Franklin alikuwa analia machozi kabisa. Binti akaingiwa na huruma sana. Akakata simu ya babake na kumtazama mumewe. Vipi, kuna nini? Ni Moza. Amefanya nini tena? Ameondoka nyumbani. Ah, washamlagai na vile amekuwa star tayari. No, usiseme hivyo, ila nitajua ukweli. Hatupaswi kuhukumu. Kama mama yangu mzazi alishindwa kuishi na babangu kwa ajili ya tabia zake, basi ni wazi hata Moza ameshindwa. Tusimhukumu, lazima tujue tatizo ni nini. Ila ni kweli. Na hapo kijana ndipo akakumbuka jinsi Fina alivyomsimulia na kumwambia vile Franklin anapenda mapenzi ya kinyume na maumbile. Na akakumbuka pia jinsi Moza alikuwa anamtafuta akimwambia anataka waongee ni muhimu, lakini akawa anampotezea. Basi tusihukumu sana mume wangu. Sawa baby. Najivunia kuwa na mwanamke mwenye akili na utulivu kama wewe. Hata mimi najivunia wewe mume wangu. You are very supportive. Kwa upande wa Luisa na jeshi lake, hatimaye walifika Dar es Salaam, wakaikanyaga ardhi ya Tanzania kwa mara ya kwanza. Luisa akaachia tabasamu pana sana, haswa mara baada ya kugundua kuwa hata Afrika kuna magorofa na majengo makali kama Ulaya tu. Najisikia niko nyumbani. Oh, karibu nyumbani Tanzania. Karibu kwa kuweka historia mpya. Oh, siwezi kusubiri. Uzuri Fina alikuwa ameshawapa mtu kabisa kuongoza hadi Zanzibar kisha waende mpaka Tegamoyo. Basi walipomuona tu mtu ameshika kibango kimeandikwa Luisa's Team, Wakamfuata akawapokea hadi kwenye gari mpaka posta. Huko wakapanda boti siku hiyo, wakasema wamechoka sana, wakalala Zanzibar ili waamkie safari kwenda Tegamoyo. Nahitaji huo msimamizi wangu, naenda kusaini mkataba, njoo na Brenda. Ilikuwa ni message kutoka kwa Moza. Kijana akamuonesha Brenda ambaye wala hata kukataa. Wakaomba location ikatumwa, basi wakaenda hadi hapo alipo, wakamkuta Moza amekuwa ni mtu mwingine kabisa. Hakuwa yule binti mshamba wa Tegamoyo wala nini. Zlatan alikuwa amembadilisha ndani ya muda mfupi tu, binti akawa mrembo kupita kawaida. Asanteni kwa kuja, sikujua kama ingekuwa rahisi hivi. Moza alimshukuru sana Brenda. Sisi bado ni familia yako na tunafurahia sana hatua zako. Tunakupenda Moza. Brenda alimkumbatia Moza kwa upendo sana. Roho ikamuuma sana Moza, haswa mara baada ya kuona Brenda ni mtu mwema sana. Ulikuwa ni mkataba mnono sana, mkataba ambao ungeenda kumfanya kuwa milionea, huku akikabidhiwa nyumba pamoja na gari. Mashahidi wake walikuwa ni Brenda pamoja na Zeka. Kijana Zeka kuamini alichokiona machoni mwake. Moza alikuwa amekuwa chuma haswa, kisu kweli kweli, pisi kali ya moto balaa unaambiwa. Kuna namna alikuwa anamwangalia hadi Moza akamshtukia. Alipopata tu upenyo kwa kutupiana maneno mawili matatu, Moza akamchokoza. Vipi kijana, umependa ulichokiona? Ni hatari. Nitaandaa siku nikuite kwangu, sawa baba? Mimi na wewe tena. Aliongea Moza, na hapo kijana katabasamu tu, ni kama hata yeye sasa alitaka tena. Moza alikuwa ameshakuwa maarufu ndani ya muda mfupi tu, followers milioni 4.5 ndani ya muda mfupi sana, huku akaunti yake ikiwa verified tayari. Yaani kiufupi aliyomtabiria Zlatan ndio alikuwa yametokea. Usiniangalie sasa, mwisho mkeo akanishtukia mwe. Mimi sikuangalie wewe bwana. Wapi kwenda huko na kuona unafanyia pia. Acha puuzi, sikuangalie wewe. Bishi tu, najua unanitamani. Na sasa hivi naanza kukuringia. Na unajeuri wewe. Unajishaua eh? Miaka 100. Mimi ndo kiboko yako. Basi kwa upande wa Luisa na timu yake tayari walikuwa kwenye boti hapo wanaelekea Tegamoyo. Licha ya Tanzania kuwa na vivutio vingi kama Serengeti, Mikumi, Kilimanjaro, Kilwa na kadhalika, ila wao walichagua kwenda Tegamoyo. Njiani walikuwa na shauku kubwa sana, kila mmoja alitamani kuona alichokisikia kwa kishuhudia kwa macho. Walitamani kuona mabinti warembo wa Tegamoyo na wale vijana mashupavu wa kisiwani. Luisa, wewe unatamani kuona nini Tegamoyo? Aliuliza Simon. Natamani kuona hao vijana, yani nina hamu sana kula bakora zao. Nasikia ni nene ndefu na zenye nguvu haswa. Mimi natamani kuwaona walimbwende, na ikiwezekana nitawatorosha hata wawili au watatu niende nao Ulaya. Wote hao wa nini sasa? Naoa wote. Umekuwa Suleiman sasa eh? Jamani, Tegamoyo ni ile pale. Alisema yule kijana aliyekuwa anawaongoza, na wote wakasimama huku wanatabasamu. Wakawa wanaitazama Tegamoyo kwa mbali. Walifika muda ambao wana Tegamoyo wako ufukweni wanapokea samaki zao. Kwa hiyo wanakijiji walipoona boti ile ya kisasa wakasimama kuitazama ikisogea kwenye ufuko yao. Kwa wakati huo ilikuwa ni jambo la ajabu sana kwa boti nzuri ya kisasa kama ile kuja kwenye fuko yao. Lakini sio kama sasa hivi Tegamoyo inapokea boti hata 10 au zaidi za wageni kwa siku. Na nisiamini kama tumefika. Basi boti ilisimama ufukweni, wanakijiji wakashangaa kuwa wageni wale tena ni wazungu. Tena safari hii wamekuja wengi kuliko kawaida. Basi kijana akaongoza akashuka na kusogea kwenye umati, na muda huo kiongozi wa kijiji ameshaitwa akasimama akataka kujua kinachoendelea. Heshima yako mkuu. Karibu kijana. Mzee wetu, mimi niko hapa, nimekuja na hawa wageni. Hawa wageni wametoka nchi ya mbali. Wageni hawa ni nduguze na Franklin. Yeye ndio amewapa habari njema za watu wa kisiwa chenu, na wao wametamani kuja na kujionea fahari ya watu wema wa Tegamoyo. Kiongozi yule alisikiliza kwa makini sana, lakini aliposikia tu jina la Franklin akatabasamu kwanza. Jamani, kama mlivyosikia, hawa ni ndugu zake na Franklin, yule aliondoka na ndugu zetu wawili kwenda Ulaya. Naomba muwakarimu vyema, alisema kiongozi, na watu wakashangilia. Lakini pia Franklin ametuma niwaambie kuwa ndugu zenu wako salama na wanaendelea na maisha yao ughaibuni. Mmesikia? Moza na Zeka wanaenjoy maisha ughaibuni.
Wanakijiji walishangilia sana. Basi Luisa na timu yake wakapokelewa vizuri sana kisiwani Tegamoyo. Wao walikuja na mahema yao kabisa ili waweke kambi yao kabisa pale. Basi wakapewa eneo na kuweka mahema yao. Walikuja na magodoro yao ya kujazwa kwa upepo. Yaani kiufupi walikuwa wamejipanga sana kwenye jambo lao. Walisaidiwa na vijana wa Tegamoyo, wakatengenezewa eneo lile likawa safi na mahema yao yakawekwa. Muda huo Luisa yeye alikuwa anatazama tu vijana wa Tegamoyo kwa hamu. Walimvutia jinsi walivyokuwa warefu, wana miili na ni wapana. Sasa ikabaki tu kuziona tu bakora zao, nafsi yake irizike, nafsi yake isuzike. Umeonaje vijana wa Tegamoyo? Aliuliza Simon, na muda huo Luisa anajilaza kwenye hema moja. Warefu hao, alafu wana misuli hatari. Na hizi ni kweli alichosema Fina. Nimeona warembo. Wasichana wa huku ni warembo sana. Sana. Wana mishepu hiyo. Sijui wanalishwa nini. Hebu ngoja niende nikawatazame tena, alisema Simon, kisha katoka na kwenda kujichanganya tena na wanategamoyo. Kwenye pitapita zake Zuena akamvaa. Unamjua Zeka? Alikuwa ni binti mrembo Zuena, na hapo kitumbo chake kipo ndi. Binti alikuwa na mimba. Akamuuliza Simon ili ajue chochote kuhusu Zeka. Kuuliza kwenyewe aliuliza kwa kizungu cha kuvunjika vunjika. Ya, anamjua, ni mzima wa afya, Simon alijibu tu, lakini hakuwa amewahi kuonana na Zeka, ila stori yake ilisimuliwa na Luisa. Zuena hakuwa mtupu kwenye zile siku mbili alizokutana na kijana, kumbe alikuwa ameachiwa na yai kabisa. Binti akasema hatoi ile mimba na atailea kwa mazingira yote yale. Ndio maana aliposikia tu kuna undugu zake na Franklin akaamua kwenda moja kwa moja kuuliza kwa Simon. Simon kwa upande wake yeye alikuwa busy na Winter Peace. Alipoonana tu na Zuena akajikuta amevutiwa naye, licha ya binti yule kuonekana na mimba kubwa sana. Baada ya kumjibu tu kuhusu Zeka, akaanza kuuliza na maswali mengine. Unaitwa nani? Zuena. Oh, Zuena, wewe ni mrembo sana. Asante sana. Nitakuwa rafiki yako au hutaki niwe rafiki yako? Karibu sana. Basi Simon na Zuena wakawa wanachapa story huku Zuena akiongea lugha ya watu kwa kuvunjika vunjika tu anavyotaka. Simon akavumilia hadi walipoagana na kukubaliana kuwa wao sasa ni marafiki na watakuwa wakiwasiliana mara kwa mara. Jioni ndio ile mida ya kuchangamka kwa Tegamoyo. Wazungu wote wakakusanyika kwenye ile sehemu kama soko vile. Hapo wakakutana na wanategamoyo wanajichomea zao mishikaki ya samaki na kunywa na supu ya pweza na kachori za pilipili nyingi. Kiufupi, hiyo ndio mida ambayo Tegamoyo inachangamka kuliko kawaida. Kwa hiyo tuseme tu kuwa kila jioni huwa ni kama sherehe kwa kijiji cha Tegamoyo. Watu wanaenjoy kutafuna walichokipata baharini, huku wengine wakisukumia na kabisa na pombe pamoja na tumbaku. Miongoni mwa watu waliokuwepo kwenye mkusanyiko huo alikuwepo na Simon. Huyu yeye sio mcheza ngono, yeye yupo kwenye timu ile ya uzalishaji wa watu watatu, ila sasa ndio walikuwa wanatafuna mabinti chini chini tu yani. Sasa huku wakati wenzake wamekaa na mkuu wa kisiwa wanaenjoy kunywa chuzi la pweza, yeye alikuwa anatopa macho huko na kule akimwangalia Zuena. Huyo ndio alikuwa amemweka wa kwanza kwenye listi yake. Huyo yuko wapi? Alijiuliza mara baada ya kutokumuona kabisa Zuena maeneo yale. Roho ilimuuma sana Simon, maana alikuwa anataka kumaliza jambo lake usiku ule. Shit. Kijana alikuwa na hasira balaa, unaambiwa. Yaani hapo ameshazunguka kila kona hajamuona Zuena. Basi hapo hivyo kwenye hema lake tu anafyonza yani. Sasa wakati wale wazungu wanawaza kuwatafuna wanategamoyo, huku napo kulikuwa kuna Gota na kikundi chake. Hawa nao walikuwa na waza kuonja mapenzi ya wazungu, haswa mara baada ya kumtafuna Fina kwa pamoja. Kwa hiyo walikutana na wakaweka mikakati jinsi gani ya kuwateka wale wazungu ili waseksi nao, wasijue nao wazungu wanataka kuwateka ili waseksi nao. Pata msaada hapo. Oh jamani, leteni mpini basi, hao wazungu tunawalaje? Aliuliza Deki. Huyu ni mtu kutu fulani hivi mjanja mjanja kiasi. Hapo mimi naona tumchukue mmoja tumleweshe alafu tupige naye mali. Au mnaonaje? Sasa ikikataa pombe je? Hapo sasa. Haya, leteni wazo lingine bwana, mimi naona hili limeingia punch. Nisikilizeni. Mimi namtongoza mzungu na namleta mtamzagamua.
Huyu anaitwa Gagalio, ni ana tabia kujiamini sana. Wote walicheka. Huyu jamani chizi eti. Kwa hiyo anahisi wazungu ni kama hawa mademu zake watega moyo. Mbona Zeka alimtongoza mzungu? Yule amesoma na ana elimu na anajua kizungu. Sisi wote hapa tumekataa shule. Hivi hivi na kizungu changu cha yes no yes no, nitamchukua mzungu, nitamchapa na nitawaletea mchape. Wewe bwana, hebu acha kuota mchana bana. Siamini mimi nikimla mzungu mtu asinifate. Ah, wewe vipi? Kwa upande wa Luisa, yeye alikuwa zake tu kwenye hema lake amechill. Hapo akawasha sigara yake na kuvuta taratibu. Pembeni kulikuwa na chupa kubwa sana ya whisky. Macho yake yalikuwa juu akiwaza na kutabasamu mwenyewe. Ni vile alikuwa anajiona jinsi anavyoenda kupiga pesa ndefu kwenye ile kazi. Tayari kuna vijana kama watano walishamvutia na alia pia ni lazima wawe katika sehemu hiyo ya project yao. Kuna yule kijana yule kudadadeki zake, hey, lazima achimbe kisimi changu kudadadeki. Aliwaza huku akiwa anatabasamu mwenyewe. Sasa wakati akiwa anawaza, mara akasikia kama kuna sauti za watu na sex. Luisa alishtuka sana na akaamka kwanza, akakaa na kusikiliza vizuri. Makubwa eh. Taratibu akainuka huku akiwa na nyata, hapo akajifunga taulo lake tu, akatoka nje ya hema lake na akatupa macho akaona kuna hema moja lituli, yani lina heka heka nyingi sana. Basi akajisogelea kwenye lile hema kwa kutumia upenyo mdogo akachungulia na kujionea mambo. Alikuwa ni Marekani mweusi wa kike na mzungu mmoja kati ya wale wanaume wawili wanakulana. Luisa alikasirika sana sana sana, maana alitaka watunze nguvu zao kwa ajili ya show nyingine wanazoenda kuzifanya, lakini wao wameanza kulana wao kwa wao. Hao ni wapumbavu eh? Sasa ndo nini hiki? Yaani ina maana tumewaleta huku kwa ajili ya kulana wao. Binti alimaindi vibaya sana. Hapo hapo akamsha na wenzake wote wakalizunguka lile hema. Nyewe wapumbavu, alisema, kisha akalifungua hema. Marekani mweusi yule alikuwa juu anajitafunia utamu tu, akakurupuka na kutolewa nje wakiwa uchi. Guys, tumesemaje wakati tumefika kwenye hii ardhi? Nakula kulana sisi kwa sisi ili tutuze nguvu za kufanya show zetu vizuri, alijibu Simon. Simon, yes madam. Hebu andaa passport za huyu kijana, kesho anarudi Canada. Alichokisema alikimaanisha kabisa na ilikuwa ni lazima kifuatwe, maana ni yeye aliibeba dhamana. Ni kweli mabosi walikubali idea yake ya kuleta kitu kipya sokoni, lakini ilikuwa ni lazima kazi ifanyike kwa ufanisi mkubwa sana ili kulinda kile ambacho amejijenga kwenye taswira za wengi. Watu wanategemea kitu kikubwa sana kwa sababu wamewaaminisha juu ya ukubwa wa ile project yao. Sasa ilikuwa ni lazima ukubwa huo uonekane kivyovyote vile. Kwa hiyo binti aligoma kabisa kucheka na mtu. Luisa, naomba unisamehe, nimepitiwa tu. Wewe Margaret, ni nani amemfuata mwenzake kwenye hema? Ni mimi ndo nimemfuata. Basi wewe ndo uondoke. Simon. Yes madam. Mkatie tiketi ya Fly Emirates kesho, sitaki kumuona Tegamoyo. Okay boss. Jamaa alijitetea sana, lakini Luisa alisisitiza lazima aondoke. Ni lazima aondoke. Margaret akasamehewa kwa sababu yeye alifuatwa. Ina maana angekuwa yeye amemfuata, angesepa naye na wangesepa yeye. Waliomba sana msamaha, lakini maamuzi ya Luisa alibaki pale pale. Simon yes ndo akazani ni masiala bana. Sasa baada ya kile kikao cha dharura, akamfuata Luisa kwenye hema yake akamkuta yuko mtupu, wala hatakuwa amejifunika chochote au amevaa chochote. Sasa wewe mtamani uone unarudi Canada mweupe. Luisa, hivi kweli uko serious unataka huyu jamaa arudi Canada? Very serious, na wala sina utani kwenye hilo. Hakuna mtu atakayefanya kazi yangu hiyo mbovu, siwezi kuruhusu hilo. Lakini ungemsamehe, ni kosa la kwanza tu. Siku ya kwanza tu tayari ameshaharibu, na leo leo tumetoka kukanyana juu ya hiki kitu. Nataka arudi, sina mjadala kwenye hilo. Kesho asubuhi ataenda Zanzibar, atakaa hapo hadi siku ya kusafiri kwake. Lakini tumekuja wanaume wawili tu. Simon, acha ujinga. Hata hivyo sikutaka wanaume kwenye project yangu. Huko kuna wanaume kibao, wanaume wa kutosha tu. Na kama nitahitaji mwanaume basi wewe ndio utaliziba pengo lake, Simon alisema huku akiwa anamminya mjomba kwenye kijiji cha Kampa Kampa tena. Ndio. Okay. Sasa mlipie tiketi ya kurudi Canada, sawa? Alisema huku anazidi kummenya mzee wa kijiji. Sawa. Unaweza kwenda. Hapo Simon akageuka ile ya sepe, lakini akaitwa tena. Simon. Yes.
Kwa umakini kwenye production na kuamini. Kwa upande wa Moza, nyota yake ilizidi kung'aa na akizidi kuchota mashabiki wapya kila siku itwayo leo. Binti akawa mdada wa fashion haswa. Zlatan alijua kuokota almasi chini ya mchanga jamani. Jicho lake lilikuwa sahihi kabisa. Binti aliwaka sana kwenye mavazi yake ya kibunifu na akampeleka kwenye majukwaa makubwa ya mitindo duniani. Moza akawa ni mtu wa safari tu. Leo Paris, kesho London, kesho kutwa New York. Yaani akawa ni mtu wa safari tu, akiupamba ulimwengu wa mitindo na umbo lake zuri lenye kuvutia. Alipata vingi sana kwa muda mfupi, akawa maarufu kupita kawaida, lakini kuna kitu kimoja bado kilimsumbua akilini mwake. Hakuwa mwingine ila ni Zeka. Na hapa binti alikuwa anatamani sana kuwa na Zeka. Alitamani mno. Bado alimpenda sana tu, lakini tatizo ni kuwa Brenda naye alikuwa anampenda Zeka, na hata yeye aliliona hilo. Huyu ni mwanaume wangu, lakini ni mwanaume wangu wa kwanza. Nataka nimchukue arudi kwenye maisha yangu. Aliwaza hayo Moza akiwa kwenye jakuzi anaoga huku akiwa amezungukwa na mapofu mengi sana. Sasa wakati Moza alikuwa akimwaza Zeka, kijana yeye alikuwa busy na Brenda wake. Alikuwa hamuwazi kabisa Moza wala mwanamke mwingine zaidi ya Brenda tu. Waliufungua mgahawa wao wa kisasa uliopambwa na mandhari halisi ya Kiafrika, tena ili kuvutia wateja wengi zaidi. Wakawa na uhudumu huku wakiwa wamevalia mavazi ya Kiafrika kabisa, yaani mavazi kama ya Kimasai, Kinigeria na kadhalika. Hayo ndio yakawa sare zao. Wazo lao lilikuwa ni zuri mno. Watu waliupokea mgahawa ule kwa furaha sana. Waafrika wengi wakamiminika kwenye kupata chakula halisi kutoka nchi zao. Wazungu nao wakaanza kumiminika kwa wingi sana kupata chakula kwenye mgahawa ule. Wingi wa wateja ulikuwa nje ya matarajio yao kabisa, na hapo wakajikuta wanahitaji watu wa huduma wengi zaidi. Basi wakaajiri vijana wengine watatu, mmoja wa kiume, wawili wa kike. We mwanaume, naomba nikuone wiki hii. Ilikuwa ni message ya Moza. Wapi tena superstar? Kwangu. Sawa, mimi nitakuja na mke wangu. Hivi unajisikia unachokiongea kweli we kaka? Hivi unaona nakushobokea sana, si ndio? Unajua ni wangapi wanatamani kuwa na mimi na wanipate? Mimi ni tofauti na wengine. Mimi ni Zeka, wao ni akina nani? Utakuja au uji? Moza, niko busy na. Utakuja au uji? Na okay, nitakuja lakini hatufanyi kitu. Hilo ulijue kabisa. Unanifanya nianze kuwa na wasiwasi na wanaume wako Zeka. Wanaume hawasemagi hivyo, ni sisi wanawake. Ndio utajua mwenyewe. Unaitwa na star mkubwa. Huwezi kujua bwana, pengine unaenda kuokota. Basi kijana akakubali wito. Siku amepata upenyo tu akachoropoka na kuchukua usafiri hadi kwenye nyumba ya Moza. Ile amefika tu akapokelewa na Moza mwenyewe kwenye kasri lake. Binti alikuwa amevalia nguo nyepesi sana mwilini mwake, japo haikuwa imembana sana, lakini ukikaza macho vizuri tu unaona maungo ya ndani. Kijana akapokelewa kwa kumbato zuri zito, chuchu zikawa zinamgusa kifuani na kumtibua ubongo wake kabisa. Karibu mpenzi, I miss you. Moza, unajua siko hapa kwa ajili ya hilo. Okay fine. Karibu mgeni, utakunywa nini? Alisema Moza, na hapo amekaa pembeni kabisa mbali na Zeka. Maji inatosha. Okay. Moza aliinuka kuyafuata maji. He, ilo tetemeko sasa huko nyuma, kijana akabaki anakunywa kichwa tu. Alimisi sana sambusa binti yule mrembo. Ni ubishi wake tu, ila hata yeye anajua hajiwezi kwa yule mrembo atega moyo. Niambie Moza, nimeitikia wito. Oh, nimekumisi tu, nilitaka tu uje nikuone. Hivyo tu. Ndio, maana vingine simesema hutaki. Basi acha nibaki navyo. Alisema Moza, akainua miguu yake na kuipakia juu ya mwenzake. Na hapo kijana akaona mapaja aliyonona na kupendeza kwa rangi nzuri mno jamani. Paja tu likamfanya paliwe na maji. Moza akajifanya haoni vile wala haelewi. Pole Zeka. Hivi kwa nini umemwacha Mr. Franklin? Leo ndo unaniuliza hivyo? Nilikutafuta mara ngapi kutaka kuonana na mimi? Hata nilipokuambia nina jambo la muhimu. Please niambie. Nini kilitokea? Na ushanichafua Zeka, nenda kwa mkeo. Alisema Moza kisha kainuka kwa hasira. Kijana akamfuata kwa nyuma. Moza akazama chumbani kwake na yeye akaingia. Zeka alitumbua mimacho hatari. Pesa zilikuwa kitandani ni nyingi juu ya drawer. Yaani madola tu. Binti alikuwa na pesa chafu I said. Moza, hebu niambie basi. Alisema Zeka huku akiwa anaketi pembeni yake.
Zeka, yule mzee ni mpumbavu sana. Na alikuwa mpo salama. Umejuaje? Mama mkwe aliniambia kuwa ni moja ya sababu ya yeye kujiweka mbali na mumewe. Ni mshenzi sana yule mzee. Nilipambana sana kumzuia asiniingilie. Kibaya zaidi hata wewe ulinitupa nikakosa msaada. Sijui siku ile bila Zlatan ningekuwaje. Alitaka kuniua na bastola. Moza aliongea kwa uchungu kwa analia. Sasa hapo si ndo akaanza kubembelezana. Ule ukaribu wao ndio uliofanya waziamshe hisia zao. Moza akautumia mwanya huo kujisogeza karibu zaidi. Mwamba akalishika paja la Moza na kupeleka mkono wake juu kwenye makao makuu. Binti akashusha pumzi ndefu kisha akaziachia kwa nguvu. Denda lililowachanganya na kujikuta wanazama kwenye hisia nzito sana. Mizunguko mingi ya kisasa walikuwa wanaijua vyema kabisa. Wajikuta wote ni mahodari wa mchezo ule wa kikubwa. Gusa achia twende kileleni. Mrembo akasisimka balaa ise. Kijana ni kama alikuwa anakomesha. Mazingira mazuri ya chungu cha bibi yakamshawishi kabisa. Zeka kwa mara ya pili akazama chunguni kwa mrembo Moza. Binti alishtuka, koki zote za hisia zikafunguka. Hapo akajikuta kama teja la unga vile. Moza sasa ndo akaona yeye ndo anayemiliki dunia yote kwa raha za chumbani. Yes baby. Ah, shit. Oh yes. Sauti ya huba ilimtoka binti yetu na akavunja dafu hata kabla mua hujazamisha meli. Hapo akahema kwa nguvu. Ila ametulia tu kidogo, mambo ndo anaingia kazini rasmi sasa. Mchi huo ukazama ndani. Binti akarudisha kiuno chake nyuma, lakini kila akirudi Zeka anasogea tu. Taratibu baba, imekuwa kubwa. Niko vile vile bana. Kubwa bwana, jamani wewe uoni? Alisema Moza huku akinyonga kiuno chake taratibu. Binti alijua mizungusho ya kipwani jamani, ukichanganya na uzungu basi ikawa zaidi ya hatari unaambiwa. Kwa upande wa Luisa, kama alivyosema, kijana kesho yake tu akabebwa na boti na kurudishwa Zanzibar, na akaondoka huku analia na kuamini kama ndio anawakosa mabinti warembo watega moyo hivyo. Tena ukizingatia ni Margaret ndio alimtaka. Kosa lake ni kumkubalia na kwenda kwenye hema lake. Na habari yake ya tega moyo ikawa imeishia pale. Basi Luisa akaamka asubuhi na kuingia mtaani. Alisogea ufukweni na kukutana na yule kijana anayemtamani sana, amekaa juu ya jiwe anavua samaki. Akajisogeza huku uso wake umejawa na tabasamu kubwa sana. Hai, alimsalimia, lakini bahati mbaya kijana hakuwa anajua kabisa Kizungu. Luisa akajua jamaa Kizungu kinamchenga. Sasa akawaza cha kufanya. Hapo akapata wazo. Akachukua simu yake na kuitafuta picha ya mashine, kisha akamshika bega yule kijana. Do you know this? Kijana akaangalia ile mashine akatabasamu, kisha akamuonesha ishara kuwa hata yeye anayo hii hapa. Hapo Luisa akatabasamu, kisha akaitafuta picha sambusa kama yake na akamuonesha kijana akatabasamu. Luisa akaona kabisa anaenda kufanikiwa. Luisa si ndo akaitafuta video sasa tena akiwa na aliwa na mzungu, na akamuonesha kijana, kijana akatabasamu. We do this, me and you, you take your pen and put it here. Hapo akaongea kwanza kwa vitendo. Kijana akaitoa ndoano yake baharini akaiweka pembeni, akamtazama yule mzungu kwa muda, kisha akamshika mkono akaingia msituni. Yule kijana bwana alikuwa ni mshamba kweli, ila hakuwa mshamba kivile. Luisa huko anacheka tu, akakimbizwa msituni akatokomea huko. Wamefika sehemu hakuna hata watu. Kijana si ndo akavua nguo zake. Luisa akaona mchi ulivyotuna akatumbua mimacho na kutabasamu kwa pamoja. Wow, nyie, kumbe kweli. Kijana alivua nguo akamsogelea. Muda huo Luisa anarudi nyuma tu na kuegemea mti. Kijana akasogea na kutaka kupenyeza mkono wake ashike biutamu, na hapo Luisa akaona hawezi kufanya kazi isiyokuwa na faida. Na hapo akabonyeza kitufe chake kwenye saa aliyovaa. Taarifa zikafika kwa wazee wa makamera. Kwa kasi ya ajabu akakimbia kufuata location. Luisa alikuwa anachelewesha muda tu ile ya watu wa kurekodi wafike. Akawa anampapasa yule kijana aliyekuwa na mapepe mengi sana. Kijana alikuwa anakitamani kitumbua cha mzungu, na muda huo alikuwa hakuna kitu anawaza zaidi ya kuingiza bwana sukari kwenye kibuyu cha asali tu. Unataka hii? Subiri basi nitakupa, usiwe na haraka, alisema Luisa kwa kimombo huku akiwa anaongea kwa vitendo ili aelewe vizuri. Si muda timu ya kamera ikafika. Kijana akakurupuka na kutaka kuvaa nguo zake, lakini akazuiliwa. Basi yule jamaa waliyetoka naye Zanzibar ndiye akamvuta pembeni na kuanza kumshawishi kwa Kiswahili. Sikia sasa, hebu acha kuzubaa.
Unajua kuna wenzako kibao wanatamani nafasi uliyopata hapa. Acha kuchezea. Mchape rungu huyu mzungu na pesa anakupa. Sasa mimi namchapaje mbele ya watu? Hamna. Wewe naye jamaa yangu. Yaani hapo anaweka kumbukumbu. Si unajua mambo ya wazungu tena, wakienda kule Ulaya wanakuwa na kumbukumbu. Na tena akikumisa na kuita Ulaya unaenda zako Ulaya kula maisha. Unasema kweli nitaenda Ulaya kama Zeka? Ndio. Haikuwa rahisi kumshawishi, lakini kijana aliposikia habari za Ulaya akalegeza msimamo wake. Muda huo kina Luisa wanamsubiria kwa hamu zote. Basi walipomaliza kuongea tu Luisa akamfuata Mudi. Vipi, amekubali? Tayari kazi kwako. Kazi nzuri. Basi Luisa akaanza kufanya mambo yake, na muda huo limeshaletwa na godoro la upepo likajazwa. Luisa akasaula nguo zake na kutaka kufanya makosa yani. Amesaula tu akamvamia yule kijana wa Tegamoyo. Kijana naye ameshaidiwa kwenda Ulaya, akajikuta kila kitu amekuwa tayari. Mbele ya wazungu wale akasaula na wote wakashika mdomo. Kweli mwiba ulikuwa ni mkubwa kweli kweli, unaambiwa. Nishike kiuno baby, nishike chuchu, ninyonye shingo. Luisa alikuwa ni mwalimu wa somo lile zuri la mapenzi, akiongea na kijana kwa vitendo. Wakagusana kidogo kisha wakazama ndani kwenye dhamira kuu, dhamira yenyewe sasa. Staili pendwa walioanza nayo ilikuwa ni staili ya kifo cha mende. Binti akaitupa miguu yake kama kaisusa vile. Kijana akaja kwa juu na mashine yake tata. Taratibu akazamisha msumali wake. Binti akagugulia kwa maumivu ya raha jamani. Fuck me. Ni kweli Luisa alishakutana na misumari ya maana tu, ila msumari wa Tegamoyo hii ilikuwa ni ya dunia nyingine kabisa. Binti akaumeza wote kwa uchungu. Uso wake ulionyesha hisia mbili kwa wakati mmoja. Luisa alionekana kuenjoy lakini pia kuteseka kwa wakati mmoja. Unaweza kusema atamaliza mapema, lakini kijana hakuonyesha hata dalili. Ndio kwanza alikuwa anasukuma ngozi kwa kasi na asiamini kama anamkula mzungu kwa mara ya kwanza kwenye maisha yake. Luisa akataka kuipendezesha video yake na akaanza kujigeuza geuza sasa, mara kae vile mara kae hivi, yani ili mradi tu inapita yeye anabadilisha tu mikao. Binti akajiweka mbuzi kagoma kwenda wewe. Kijana akaja kusukuma nyuma yake. Luisa akasikia inasalibiana na utumbo mwembamba. No, no. Oh, no. No, mama, mama, mama. Oh. Luisa alitupa mkono wake nyuma ili amzuie kijana asiingize yote, lakini hapo watu wa kurekodi wakamzuia. Hapana Luisa, usimzuie. Basi binti ikabidi afuate maelekezo. Bakora ikawa inafika mbali mno, lakini Luisa alivumilia tu mpaka akajikuta anahisi kuvunja dafu kabisa. Na hapo ndio akaanza kuchanganyikiwa. Yaani raha kama zile hakuwahi kabisa kupata mbele ya kamera. Oh yes, fuck me. Yes, give it to me. Do me baby, do me. Kijana naye ndo mizuka kampanda. Wakati Luisa anavunja dafu lake na yeye akalimwaga umomo. Luisa akajitoa huku akiwa anatabasamu na akaketi na kuanza kuipitisha mkono wake katika ikulu yake akiangalia vile amemwagiwa mbegu nyingi sana. Jamani ni nyingi. Unakulaga nini baby? Wakati anauliza hivyo kumbe kijana bado naye alikuwa analitaka kombe. Akashangaa amemsogelea mashine imesimama. Luisa akawaangalia wenzake wakampa ishara kuwa mechi iendelee. Wewe oi. Kwa upande huko Moza pamoja na Zeka walikuwa hoi kitandani, wametoka kulina asali na wamezipata nyingi kuliko hata kawaida. Moza alikuwa pembeni anahema kwa nguvu sana. Kijana kainuka zake ili aende bafuni, lakini Moza akamuita. Zeka. Naam. Tutaendelea kuficha hisia zetu hadi lini? Unamaanisha nini Moza? Namaanisha mimi na wewe tunapendana. Sasa kwani tusioane? Moza, unawaza nini? Usijisaulishe, mimi niko na Brenda na ndiye mwanamke ninayempenda. Uongo. Unanipenda mimi Zeka? Ilikuwa ni zamani, sio sasa hivi nampenda Brenda. Na hapo Moza alisimama mbele yake akamtazama machoni na kumwambia, nitazame usoni Zeka kisha niambie unipendi tena. Je, Zeka atakuwa na ujasiri wa kumwambia Moza kuwa hampendi? Tafadhali ungana na mimi katika sehemu ya 9, itakuwa na majibu yote ya nini kilichoendelea.
Lakini pia ni kuombe usisahau kubonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video hii ili kuendelea kupata mwendelezo mzuri wa simulizi hii. Jina langu mimi naitwa Ibrahim Kalage. Tukutane katika sehemu ya 9. Chao.